بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Sheikh Ad-Doktor Abdul Muhsin Ibn Muhammad Al-Qasim حفظه الله تعالى في كتابه الأذكار والآداب: دخول القرية, kuingia katika mji. Qarya, wanadhani baadhi ya watu kwamba maana yake ni kijiji, lakini qarya kusudiwa mji. Kutajwa qarya na watu wakakusudia kijiji ni maneno yaliyokuja nyuma kwa watu waliochelewa baada ya watu wa mwanzo. Kwa hiyo kijiji kinaitwa qarya na mji pia unaitwa qarya. Allah ameita Maka Ummul Qura, mama wa miji, sio mama wa vijiji. Was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha, waulize watu wa mji ambao sisi tulikuwepo ndani yake. Was'alil qaryata allati kunna fiha, katika sura Yusuf. Haya ni maelezo yametaja baadhi ya ahlul ilm. Kwa dukhulul qarya, kuingia katika mji, ikiwe kijiji iwe mji, yote inaitwa qarya. Kuingia katika mji au kijiji kuna dua yake. Yani tunazungumzia, bado tunamzungumzia msafiri, Bado tungali tukimzungumzia msafiri. Tumesoma jana dua ya msafiri anapoingia katika wakati wa as-sahar, wakati wa daku, akiwa yuko macho, ya imma akiwa bado yuko kwenye kutembea, yuko kwenye kusafiri, akaingia katika wakati huu wa as-sahar, au alishaingia lakini bado akawa yuko macho. Sasa mpaka kuingia katika huu mji au hiki kijiji hiki au mji huu, akawa ndio ukawa mji huu ndio ule aliokusudia kwa safari yake, au haukuwa huo, kwa maana anaelekea na anaendelea na safari yake, ila mji huu lazima aupite, aingie hapa, atokezee, aende sehemu nyingine. Kwa hiyo ni dua itasomwa kwa ambaye ataingia katika mji, ya imma awe ndo amefika safari yake au bado anaendelea, lakini akawa ameingia katika mji huo kama njia, atakiwa asome hii dhikri ambayo tutajifunza leo. Hadithi yake hii ni hadithi ya Suhaibu ibn Sinan Ar-Rumi radhiyallahu anhu, anasema: lam yara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qaryatan yuridu dukhulaha illa qala hina yaraha Allahumma Rabba as-samawati as-sab'i wama adlalna wa rabbal ardina wama aqlalna wa rabba ash-shayatin wama adlalna wa rabba ar-riyahi wama dharaina fa inna nas'aluka khayra hadhihi al-qarya wa khayra ahliha wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Rawahu an-Nasa'i fi al-Kubra. Anasema lam yara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaryatan, hakuwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuona mji wowote au kijiji chochote, yuridu dukhulaha, akawa amekusudia kuingia mji huo au kukiingia kijiji hicho, illa qala hina yaraha, isipokuwa husema wakati anapouona mji huo au anapokiona kijiji hicho. Anasemaje? Anasema Allahumma, ewe Allah, rabbas samawati sab'i, Mola mlezi muumba mmiliki wa mbingu saba. Allah ndiye ameumba mbingu saba, sab'a samawati, ameumba mbingu saba tibaqa, ambazo ya kwanza ni sakafu au ni dari ya dunia. Ja'alna as-samaa saqfan mahfudha, na akazisifu hizi mbingu kwamba ni ngumu. Ameziweka hizi mbingu pasina nguzo na zimetulia. Na juu ya mbingu huko kuna malaika, kwenye kila mbingu kuna malaika. Mbingu ya kwanza kuna malaika, mbingu ya pili kuna malaika, wamejaa mpaka mbingu hizo hatusikii tu ile sauti zake, lakini zimesheheni. Na hii ni dalili kwamba malaika ni wengi kuliko binadamu. Allahumma rabbas samawati sab'i, ewe Allah Mola muumba mlezi wa mbingu saba. Wama adlalna, na vile vyote ambavyo vimefunikwa na mbingu saba hizo, vilivyo chini na mbingu zikawa ziko juu. Wa rabbal aradhina, na Mola mlezi wa ardhi saba, kama ilivyokuja katika Qur'an, ardhi ziko saba. Baina ya mbingu na mbingu kuna uwazi, kuna masafa ya kutembea miaka 500 takriban kama sijasahau. Je, baina ya ardhi na ardhi kuna uwazi au zimeshikana hizo ardhi saba au kadha? Ni jambo lisiloeleweka. Lakini baina ya mbingu na mbingu tuna maelezo. Wa rabbal ardhina, na Mola mlezi wa ardhi, ardhi saba. Khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, ameumba mbingu saba na ardhi mfano wa hizo katika idadi, yani ziko saba kadhalika.
Wa rabbal ardhina, na ewe Mola mlezi muumba mmiliki wa ardhi, yani ardhi saba. Wama aqlalna, na vile vyote vilivyobebwa juu ya mgongo wa ardhi hiyo. Wama aqlalna, na vile vilivyobeba, na vile vilivyobeba ardhi hizo. Ardhi imebeba watu, ardhi imebeba wanyama, ardhi imebeba miti, wadudu na mengineyo mengi, milima na majabali. Wa rabba shayatini wama adlalna, na ewe Mola mlezi muumba wa mashetani. Allah ndiye kaumba mashetani. Wama adlalna, na wale wote waliowapotosha na wakawapoteza. Mashetani wanaopoteza watu, wanaopoteza wana wa Adamu, wana Mola wao ambaye ni Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadith, kawaumba mashetani kwa lengo la kuwatahini waja wake. Kawaumba mashetani na akawafanya kuwa ni maadui, na akawaambia kwenye Qur'ani, inna ash-shaytana lakum aduw fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, hakika shetani kwenu ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Hakika si vinginevyo analivuta kundi lake liwe pamoja naye kuwa ni katika watu wa motoni. Na wanawapotosha watu kwa kiasi kikubwa. Na hii ni ahadi na ni kiapo alichokila shetani, wa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, amekula kiapo ya kwamba atawapotosha wote, akaapa kwa nguvu za Allah, bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, atawapotosha wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila sehemu ndogo ya waja wako ambao watakuwa wamevuliwa, wametakaswa. Na kwenye qiraa mukhlisin, wenye ikhlas, watu wa tauhid. Wamekula kiapo, wamekula yamini. Katika sura An-Nisa 119 anaapa tena shetani, wala udhillannahum, na wallahi nitawapotosha. Hana adabu, nitawapotosha hawa, nitawatoa katika njia iliyonyooka, kama ilivyokuja kwenye aya nyingine, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia juu ya njia yako iliyonyooka wasipite. Kija na watoa, ingieni huku, piteni huku, piteni huku. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, nitawaendea mbele yao, wa min khalfihim, nyuma yao, wa an aymanihim, kuliani kwao, kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutawapata wengi wao ni wenye kukushukuru. Nitahakikisha hilo. Amekula yamini Iblis al-Abalisa. Kwa hiyo kwenye aya hii ya 119 anasema wala udhillannahum, na wallahi nitawapotosha, wala umanniyannahum, na wallahi nitawatia matarajio ya uongo wa vitaraji visivyowezekana, bali ya kuwa nimewapotosha, lakini watataraji mema kutoka kwako. Yuko mtu yuko kwenye batili, lakini bado anajiona kwamba yeye ni mtu wa peponi. Hakuna shida, Allahu arhamur rahimina bwana. Hii ni umniya al-amani al-kadhiba, matarajio ya uongo anapewa na shetani kwamba haya kweli utaadhibiwa, lakini sasa na ule mchango uliotoa na lile jambo fulani la kheri ambalo umelifanya wewe ulikumbuki lile, wewe fikiri Mungu atakuangalia tu hivi.
Bila kuongeza peponi. Kwani hujui sifa za Mungu wewe? Arhamur rahimin, mwingi wa huruma kuliko wote wenye kuwahurumia wenzi wao. Ghafurur rahim, majina yote hayo huyajui wewe. Au anamtia amani alkadhiba, matarajio ya uongo kwamba nitakuja kutubu, niko kwenye kipindi cha ujana bado, acha niendelee na mimi kupiga life kama wanavyosema baadhi. Mbeleni huko kisha kwa mtu na miaka yangu 50, 55, 60, 75, tarudi kwa Mungu, tarudi msikitini, tatubu yote makosa niliyokosea. Allah anasema yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Akatuambia tusikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na huruma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa maghfira, yeye ni mwingi wa rahma. Anakutia zile al-amani al-kadhiba, matarajio ya uongo, alafu pup, umegongwa na bodaboda umekufa. Dhahiri eh? Haya ni katika maagano aliyochukua nani? Iblis. Wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami. Angalia anavyoendelea kusema huyo, na nitawaamrisha waja wako, nitawaita, nitawaamrisha, watachana chana na kupasua pasua, naam, masikio ya wanyama wao. Watachana masikio ya wanyama, watakata masikio ya wanyama. Hii ni amri ya shetani. Kuna ambao wanachana masikio ya wanyama, lengo lao ni mambo ya kishirikina. Ukawa na alama kwamba huyu ukimwona akakatwa hivi, ujue huyu tumemtoa kafara kwa waungu wetu. Akiwa hivi, huyu tumemjalia kwa ajili ya mizimu yetu. Mnyama akiwa ana alama hii, basi elewa hiyo ni kwa ajili ya tambiko zetu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hawa wanaingia katika kutii agizo la shetani, na kuna ambao wanaweka alama kwamba ukiona alama hii ujue ni wangu, japo pia haipendezi kuwafanya wanyama katika mazingira hayo. Tafuta alama nyingine, mpake rangi, mpake kadha. Wala amurannahum, na wallahi nitawaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha maumbile ya Allah. Tahakikisha pia hilo, watabadilisha maumbile ya Allah. Mwanamke akataka kuwa kama vile dume, dume likataka kuwa kama vile jike. Anaona wanawake wanafaidi, wanavaa vipuli na hereni, na yeye naye anataka kuvaa hereni. Ameona dada yake anapendeza, na yeye anataka kupendeza. Dada yake anavaa kidude gani, naye kavaa kidude gani mkononi. Dada yake kavaa pete ya dhahabu, naye atakavaa pete ya dhahabu apendeze. Bali wengine huonekana mpaka wanavaa madera, kuona kwamba vile wanawake wanafaidi wakivaa vile vijora madera, naye anajiingiza huko huko. Almuhimu, balaa yote haya ni kutii agizo la nani? Agizo la shetani. Ndio hapo tunasema katika hii dua tunaposhuka katika mji au kijiji, wa rabba shayatini wama adlalna, na ewe Mola mlezi muumba, wewe ndio umewaumba wa mashetani, wama adlalna, na wale wote wanaowapotosha. Yani unamuomba Allah kupitia rububia, uumbaji wake na umiliki wake wa kumiliki hivi. Wa rabba riyahi, na ewe Mola wa pepo. Pepo sio pepo kwa maana peponi, pepo hizi hewa. Wa rabba riyahi, Na ewe Mola mlezi muumba wa upepo, wama dharaina, na vile vyote ambavyo hupeperushwa na upepo huo, au na vile ambavyo huvipeperusha. Wama dharaina, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, tadhruhu riyah. Imekuja dharaina na huku imekuja tadhruhu, bado kuna dhal na kuna ra. Wama dharaina na kule tadhruhu, kwa ni kitu kimoja hicho. Fa asbaha hashima, majani hayo au miti hiyo au mimea hiyo baada ya kukosa mvua, fa asbaha hashima, ikapukutika, ilikauka, ikakatika katika, ikapasuka pasuka, ikageuka kuwa ni hashima, ay mutakasira, imekatika katika, imeanguka. Tadhruhu riyah, hupeperushwa na upepo. Tadhruhu riyah, hupeperushwa na upepo. 45 Suratul Kahfi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Kwa hiyo neno dhara, dharat riyahu. Kadhalika imekuja katika hadith imetaja hiyo dhurruni. Dhurruni. Baba mmoja alifariki, kabla kufariki aliwaita watoto wake akawakusanya, akamwambia, mimi nikifa nichomeni, kisha muniponde ponde, baada ya kuwa nishachomwa nigeuke kama vile mkaa au chenga chenga za mkaa. Thumma dharruni fi rih, kisha nipeperusheni, nitupeni kwenye upepo, upepo litawanye. Kwa nini anafanya hivi? Aogopa asije akakutana na Mola wake. Anasema fa wallahi, na apa kwa Allah, la in qadara Allahu alayya, kama Allah atanitia mikononi, la yu'adhibuni adhaban ma adhabahu ahadan, ataniadhibu adhabu ambayo hajawahipo kumwadhibu yeyote. Akidhani akifanya hivyo atamkimbia Mola wake. Eti alipokufa watoto wake wakatii ule wasia, wakatekeleza, wakamchoma baba yao. Baada ya kumaliza kumchoma wakamponda ponda, kama walimtia kwenye kinu kwenye nini. Almuhimu, wakasubiri kipindi cha upepo mkali, wakamrusha majivu yake yale, upepo ukatawanya, imeenda kule imeenda kule, hakuna kitu. Manake mzee kashajificha, manake kashapotea, anamkimbia Mola wake. Allah akaiamrisha ardhi, akaiambia ardhi, mkusanye huyo, mkusanye huyo, mjumuishi mara moja, namtaka huyu mtu. Ardhi ikamkusanya. Tahamaki amesimama kamili mbele ya Mola wake. Mola wake akamuuliza, ma hamalaka ala ma sana'ta, ma hamalaka ala ma sana'ta, kipi kimekupelekea mja wangu ukayafanya haya uliyoyafanya? Yaani wewe kweli waamrisha watoto wako wakuchome, wakutwange, wakusubirie kipindi cha upepo mkali, wakurushe majivu yako ili unipotee? Kipi kimekubeba ukayafanya haya? Qala, akajibu, khashyatuka ya rabbi, ni kukuhofu ewe Mola wangu, hofu yangu kukuhofu wewe. Au alisema makhafatuka, ni kwa ajili ya kukuogopa, na kuogopa adhabu zako. Faghfara lahu, Mola wake akamsamehe, basi nakusamehe, ingia peponi.
Mahalu shahid, dharuni fi rih, munipeperushe kwenye upepo. Kwa hiyo wa rabba riyah wama dharaina ina maana hiyo, na Mola mlezi muumba wa upepo. Upepo ni kiumbe cha Allah na ni jeshi. Upepo ni kiumbe cha Allah na ni jeshi miongoni mwa majeshi yake. Kuna watu aliwasambaratisha, kuna kaumu alisambaratisha kwa upepo. Rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir tanzi'u an-nas ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Soma hizi sura, angalia Allah alivyowahaliki watu kwa upepo. Upepo ni jeshi. Ulikuwa upepo unakuja unamchukua Suleimani na jeshi lake. Wanakwenda wapi? Anawapeleka sehemu ya vita. Na Suleiman alikuwa amepewa mamlaka, anauita upepo, upepo njoo nibebe na jeshi langu nipeleke mahala fulani. Tu wao na vifaa vyao na nini, ghasia zote wanatua kwenye kile kijiji pale na upepo, wanapigana, wakimaliza hawataki kupanda farasi. Upepo uko wapi? Tubebe turudishe nyumbani. Hili kapewa Suleiman mtoto wa Daud alayhi salam. Fa inna nas'aluka khaira hadhihi alqarya, hakika sisi tunakuomba khairi za mji huu, khairi za huu mji tunaziomba. Wa khaira ahliha, na khairi za watu wake, kwa maana na watu wake wa khairi utusogezee, wakiwemo wanawazuoni wake, kama kuna wanawazuoni tuwapate, kama kuna waja wema wasogeze wawe karibu yetu. Sisi ni wageni tumekuja hapa, hatuwajui hawa, au hata kama unawajua lakini unamwomba Allah akusogezee watu wa bora kipindi cha uwepo wako kwenye mji huo au kwenye kijiji hicho, asikusogezee karibu wale waovu wao, matapeli, vibaka, mikosi kadha. Wa na'udhu bika min sharriha, na tunajikinga kwako kutokana na shari za mji huu, shari za kijiji hiki, wa sharri ma fiha, na shari zilizomo ndani yake. Kama kuna wanga, kuna wachawi, kuna kadha, kuna chuma ulete, tuepushe nao, tukinge. Kuna watu wenye vijicho, hasadi, tukinge nao hao. Tukimbilia kwako sisi, utuchunge na utukinge. Na hii ni hadithi iko mahala pake kabisa, na hii ni dhikri iko katika mahala pake. Mtu anakwenda kwenye mji, hujui watu wa mji ule, hujui. Unaweza kukutana na mtu kumbe ni adui yako, kadhani kwamba huyu jamaa ni mzuri, acha nisuhubiane naye, acha aniongoze, kumbe anakufanyia timing, anataka kuibia. Wewe twende tu, twende, njoo ustadhi, njoo nifuate mimi, wataka nini? Njoo, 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 njoo. Umemuongo na lake jambo. Hakukaa kwa lengo la kukirimu mgeni, yeye ana maslahi fulani anayeangalia kwako. Kwa hiyo pia unamuomba Mola wako akuepushie watu kama hao. Na wallahi alazim, unafika sehemu unapata tabu, shida fulani hivi au tatizo, anakuja kutokea mtu humjui katokea wapi, anakuwa bega kwa bega na wewe mpaka anakutatulia shida yako, na hahitaji kutoka kwako chochote. Ukamwambia hapana bwana, nenda tu, usijali, haya maisha tu ustadhi, leo wewe kesho mimi bwana. Amepoteza muda wake mwingi, masaa matatu masaa manne yuko na wewe tu. Kama gari lako limeharibika mfano au chochote kile, mara tenge hivi atakutafutia hivi hivi, chakula tu njoo kwanza, au mama fulani bwana chakula huko mara moja na mgeni. Anaweza kukupeleka wewe na familia yako, bwana kaeni hapa, pumzikeni, gari kule tunaitengeneza.
Haya hutokea ukapata watu wakarimu waungwana, na wengine wakawa sio waungwana, wamekaa mahala wanasubiri upate ajali, wakisikia mzinga tu pu, watu mbio. Cha kwanza wanaanza kukusacha, una nini? Utafungua ukuru, wewe unaumia hapo, umedaliwa na safreti la viazi mfano, kupanda fuso. Yeye wala hajali kwamba ngoja nimuokoe huyu kiumbe cha Allah. Yeye anakusacha kwanza mfukoni, simu iko wapi? Simu ya yule mbona sijaipata? Na ukimwangalia aweza kukupiga panga akakumaliza, akapoteza ushahidi. Wallahi alazim, mtihani mtupu kabisa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatakiwa tuombe hizi dua, zina maana kubwa kabisa. Kwa dua Allah anakuondoshea kadari mbaya aliyokuandikia kupitia dua. Rawahu an-Nasa'i fi al-Kubra, ameipokea al-Imam an-Nasa'i katika Sunan al-Kubra. Pia wametaja wengine kina Ibn Hibban, kina Ibn Khuzaimah, kina al-Imam al-Hakim. Wallahu a'lam, walhamdulillah.